Wewe kwanza unasomesha?
Ah, huyo huyo tena huyo.
Mimi nasomesha wanne mzee wangu. Yeah, lakini mambo yanaenda, nashukuru.
Yeah.
Bana, naomba nisome kwanza ujumbe za watu wa Boy, baada ya kuzisoma hizi tutaendelea.
Okay.
Yohana Petro anasema interview ambazo sipendi zinipite ni za DUDU BAYA, Chidi Benz na Nikki Mbishi. Lakini Simon Graphics anasema DUDU BAYA anajua kupigania haki yake. Leo Mjini FM rasmi tunazisikia nyimbo zake unyama sana. Lakini anasema pia ajijui tu kama yeye ndio star kuliko mastar.
Okay.
Ziko nyingi. Zamani. Huyu anasema inabidi niende juu tena. Media nyingi kutopiga ngoma za DUDU BAYA na kutomuita kwenye matamasha ni kupiga mapresenter. Kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Yani kwa nini kuna muda ulikuwa tena, hiyo nilisikiaga Mwanza hiyo.
Kuchapa kichapo kwa mapresenter.
Kichapo kwa mapresenter. Lakini hapo hapo naomba niunganishe na hii hapa ambayo kuna mtu leo alinituma. Akasema DUDU BAYA alikuwa na project ambayo ilikuwa inaitwa Fukuza Manguruwe Maredioni.
Fukuza Manguruwe Redioni.
Anauliza ile project iliishia wapi?
Na ilikuwa inamaanisha nini?
Tuunganishe hayo.
Nije kwa kuhusu ma presenter. So unaona vitu kama hivi. Wewe ni mtu safi. Una mambo, lakini watu kama huyu kasikia kwa watu. Sogi. Toka hiyo 97, 98, 99 mpaka 2000 na kuwa DUDU BAYA maarufu nchi nzima. Sogi umekuwa mtangazaji, umekuwa msanii mwenzangu, tuko Bennett. Umeshawahi kusikia tumeishi miaka yote Dar es Salaam nimempiga hata kofi mtangazaji?
Hapana.
DJ?
Hapana.
Mimi mtu asiyepiga ngoma yangu siwezi kulazimisha. Mfano kama alivyokuwa anafanyaga kikosi cha Mizengo, unakumbuka? Sogi yuko hapa apigi nyimbo, anamsubiri nje, wanamteka, wanaenda kumpiga. Huwezi ukamforce mtu apige nyimbo yako by force. Muziki ni feelings. Huenda haupendi. Unajua hawa watangazaji ma DJ na yenyewe ni binadamu, kuna nyimbo wanapenda.
Kuna nyimbo wanazifeel.
Wanazifeel. Kwa hiyo kumlazimisha mtu kwa sababu yeye ni mbaba apige muziki wako ni kosa kubwa sana, kwa sababu hawezi kufanya inavyotakiwa. Hata wewe sasa hivi ukitaka kunisifia hautanisifia inavyotakiwa kwa sababu hunifili. Hufili ngoma yangu. Lakini utaweza kunisifia vizuri kama ngoma yangu Ushanaelewa vizuri.
imenibamba.
Kwa hiyo si kwa kulijua hilo watangazaji kibao, DJ kibao wananibania kwenye mashow, kwenye manini. Tukikutana sehemu ya starehe tena mimi waga naweza nikamwambia mhudumu, msikilize huyu. Nakupa bia na wala sikwambii kwa nini upige mziki wangu, na sikupi ukapiga mziki wangu. Kwa hiyo sijawahi kupiga mtangazaji, kupiga DJ, na Sogi ni mtangazaji na ni msanii, ni shahidi. Ajitokeze mtangazaji yoyote iwe wa zamani mpaka sasa hivi DJs presenters kwamba mimi nishawahi kupigwa na DUDU BAYA au nishawahi kutishiwa na DUDU BAYA, kwa nini upige mziki wangu? Ushanaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Mwanza nimekaa, Arusha nimekaa, ma DJ watangazaji wapo. Ushawahi kusikia Sogi? Wewe unavyoleta fukunyuku ya Mwanza ni nini?
Mwanza nilisikia DJ Jeff Jerry.
Hapana, Jeff Jerry mpaka leo tunawasiliana, alikuwa The Kiss. D7. Malis wapo. Na waga nikienda Mwanza kina John Liatu.
Liatu.
Kila nikidondoka Mwanza tuko pamoja.
Hiyo operation Fukuza Manguruwe ilikuwaje?
Ila nilianzisha ndo nikawa yani tumekaa kama hivi tunapiga mastori, yani ushanelewa kuchana mambo yanayoendelea kwenye game. Sasa unajua mimi nimeanza kubaniwa 2006.
Okay.
2006 ni miaka mingapi?
Miaka mingi, 19, yeah.
19.
Si ndio? Lakini bado DUDU BAYA yupo. Na nawaambia tu wanaonibania ni bora udondoshe tu ukuta kwa sababu mimi ni mamba. Shanaelewa, na niko kwenye maji ambayo ni mafuriko huwezi kuyazuia. Shanaelewa, tuko kwenye DUDU BAYA podcast, watu wanatuona na kina Sogi vitu kama hivyo. Kwa hiyo na ndio maana mimi wananibania toka 2006. Sijawahi kwenda kwenye kituo chochote kuwataki, sijawahi kwenda klabu yoyote au kwenye show yao kufanya fujo. Mimi na sisi Mambas 24 tunaishi maisha yetu. Wewe endelea na chuki zako, endelea na lomba yako, si tunaendelea na Mwenyezi Mungu. Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo ndio tunavyoishi sisi Mambas 24. Mwenye kupiga nyimbo Mjini FM piga.
Bwana amini.
DJ yuko mikoani piga.
Tuna dakika kama 8 tu. Hapa Dabo inabidi tupige yale konki yenyewe.
Konki.
Konki yenyewe. Bwana, mimi tuzungumzie kwanza kwenye podcast wakati Dabo anatafuta konki. Maana tutamtendea haki. Huyu ni msanii, ameanzisha kitu chake ambacho ni kitu ni kizuri.
Kizuri sana, of course.
Kina support sanaa pia na nini. Kuna ugumu kiasi gani na urahisi kiasi gani kwa mtu binafsi kuanzisha podcast, na wewe wazo lilitoka wapi?
Wazo nilikuwa nalo kitambo sana, kwa sababu baada ya kuona kuna, kwanza nilikuwa na wazo la neno kuntu la DUDU BAYA. Nafikiri zamani wakati naingia kwenye Instagram nilikuwa na posta neno kuntu la DUDU BAYA kabla sijatoka na konki 2017. Kwa hiyo idea ya kuwa na kipindi nilikuwa nayo. Na sikufikiria kuwa na kipindi cha online. Nilitegemea labda kipindi na kuwa nacho kwenye TV Mjini FM kama hapa. Cha kwangu mimi mwenyewe kwenye TV na radio. Ndo vision yangu ilikuwa vile. 2014 tumekutana na kina Diamond walivyo ni request niwe nao Wasafi Festival, idea ile wakaikubali wote Wasafi. Kwa hiyo nikasema tukimaliza tu wana nini, inabidi vipindi vya Wasafi utabidi tuanzishe hicho kipindi neno kuntu la DUDU BAYA.
Baya.
Shanaelewa. Halikuwa kwenye kualika wasanii. Ilikuwa na kuwa natoa neno kuntu ambalo Shanaelewa vizuri.
Okay. Inakuelewa.
Yes. Kwa hiyo ikaenda ikaenda, baadaye 2019 tukawa mbali tena na Wasafi baada ya presenters wengi pale kuingia. Unajua wakati tulikuwa na kina Diamond tulikuwa wenyewe. Lakini baada ya kuingia pale usajili mpya, Watu wapya ndio usinichi tena kwa sababu wametoka kule kule kwa maadui zangu.
watu wapya.
Kwa hiyo usinichi ukaanzia pale, mimi ikabidi nijitenge. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo nikaenda, ndio ikaja ile Mambas 24, sio Mambas tena, Mambas 24. Ndio likaja wazo la TV. Sasa ndio nikajipanga, ndio mpaka sasa hivi niko na meneja ambao ni JS pamoja na Lama pamoja na Ustazi ambao ni wazuri kwenye, unajua media kama ile unahitaji watu wenye ubora wa hiyo kazi. Wanajua kuedit, wanajua kushoot, wanajua kucheza na kamera. Mimi sijui kucheza na kamera. Kwa hiyo nahitaji mtu ambaye anajua kucheza na kamera. Ndio maana DUDU BAYA Podcast kwa muda mchache tu, Sogi ni msanii wa tatu kumoja. Tulianza na Ferooz, Chizimox, Baraka the Prince, kesho na Fid Q, nina Bushoke, wiki inayokuja na Bob Junior, MB Dogg, wanaendelea.
Sogi huyo hapo.
Na wasanii wote wanasema hapa sasa ndio kwetu. Ishara kwa sababu ya ubora na vitu ambavyo na watu wanaoipenda dunia nzima.
Napenda na naona na vingia kwenye mitandao naona watu wana share zile, wana repost, inakuwa ni kitu kizuri sana.
Yeah, man.
Anyway, umezungumzia hapa safari ya kuingia kwa Diamond, kufanya naye kazi. Mambo mengi sana yametokea hapo mpaka wewe kujitenga na jamaa. Nataka kufahamu, kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na watu wanaofanya kazi na Diamond. Leo hii utuambie Diamond kwenye kazi anakuwa ni mtu aina gani na kitu gani watu wanazungumza tofauti kumuhusu Diamond ambacho wewe unasema kabisa kwamba hichi sio sawa. Na ya mwisho ni kuhusiana na comment ya game ya Bongo Flava na wasanii wake sasa hivi. Wewe unaionaje?
Nikianzia kuhusu Diamond mnaweza mkakaa, kwa sababu hata tukiwa Wasafi Festival mtu ambaye alikuwa ananiganda sana nilikuwa ni mimi. Sasa unafikiri alikuwa anahitaji madini na ushauri. Na hata kwenye Wasafi Festival mimi nilikuwa ni leader wa kuongoza msafara. Na pia ushauri, show iwe hivi iwe hivi. Kwa hiyo jambo lolote, hata kama uwanjani tuko hotelini, kuna kitu hakiendi sawa. Nashirikishwa. Na alikuwa ananiambia bro, mimi nakutegemea sana. Lakini sasa hapo 2018 19 tuko wenyewe. Hapo na TV ilikuwa kama bado kuna radio tu. Kwa hiyo ilivyokuja sasa usajili sasa ule, unajua kila mtu anakuja na mambo yake. Kuna mwingine katoka upande wa kule kwa maadui zangu, wengine upande ule, mwingine upande ule, wanakuja pale wanaleta mambo. Kwa hiyo nikajikuta kwamba kuna figisu chini zinaendelea. DUDU BAYA si anapewa show za Wasafi Festival. DUDU BAYA nyimbo zake zisiwe zinapigwa. DUDU BAYA si anagewa interview. Sasa na mimi pale pale Wasafi Media nina watu, nina mamamba mle ndani. Kwa hiyo data zote nazipata. Kwa mara mwisho nikaja nikampigia mimi Diamond simu, alikuwa Zanzibar. Romy Jons kaka yake DJ akawa Dar es Salaam. Oya dogo, vipi, mbona naona hapo Wasafi kuna sura zinatokea upande fulani? Kwa maadui zangu. Akaniambia bro, Aliniambia kwa hivyo, bro, mimi mwenyewe sina nguvu hiyo. Hao wameletwa
na nani?
Nao sasa upande wa Clouds.
Okay.
Simuona kikosi kilichopo pale. Kwa hiyo mpaka mabosi wa mle ndani ambao sio watangazaji, sio ma DJ, tunaona wale wanaoongoza mle ndani wametoka kule. Kina Neli, wakina Mustafa, kina nani? Wametoka kule.
Ambapo Mondi mwenyewe alikiri kwamba mimi sina nguvu.
Sina nguvu hiyo ya kuwatoa, wameletwa na wenye nguvu. Shanelo, na ndio hao hao sasa ndio wakaleta kwamba Dudu Baya hapa si wanasikika. Apunguzeni spidi yake. Na ndio maana unaona hata Wasafi Festival 2019 nilifanya Mwanza tu na Iringa. Na Iringa nikazimiwa mic jukwani.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama mchakato hivi, mbinu ya kwamba jinsi gani tunamuondoa.
Yes, kwa sababu walivyoona niko na Wasafi, niko juu alafu na wapiga mashambulizi, yani Putin kama anavyoitandika Ukraine. Kaona hapo huyu jamaa lazima tumdhibiti. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo, lakini Wasafi wenyewe kama WCB Band, lebo ya muziki, kuanzia Diamond, wasanii wote waliokuwepo, hakuna ambaye na ugomvi naye. Hakuna Yes.
ambao unanoma naye.
Lakini Wasafi TV na radio ndio kwenye noma. Kwa hiyo watu watenganishe vitu viwili. Lebo ya muziki ya Diamond na Wasafi TV na radio ni vitu viwili tofauti.
Kwa maana ya media.
Yes, makampuni tofauti. Kwa hiyo mimi ukiona hata kama naichana Wasafi, sichani lebo. Simchani Mbosso wala Zuchu.
Unachana media.
Media naichana Ukraine.
Na kuelewa. Hapo hapo kitu gani ambacho unafikiri wasanii wa sasa hivi wanazingua?
Kwanza ubunifu hakuna. Mpaka sasa hivi mapiano wamestaki. Singeli ndio inafanya vizuri. Kwa hiyo wasanii wengi sasa hivi wanasubiri Patoranking atoke na biti gani ndio wapite nalo. Na hili tatizo sio tu wasanii, kuanzia wasanii, maproducer pamoja na madirector. Na ndio maana game ya Bongo, kaa kwenye TV asubuhi mpaka jioni, video zinafanana. Utaona hapa kaiga video ya Wizkid, kaiga ya Davido, kaiga sijui ya nani. Madirector hawana ubunifu. Kwa sababu Tanzania tatizo ni moja, director anaweza kashuti video 4 kwa siku, sio kiongo. Hivyo ni director gani ukashuti video 4 kwa siku? Wewe ni binadamu gani? Yaani mziki video inaenda kutazamwa na millions of people. Unashuti video 4 kwa siku, una akili tamaa. Wanalipua lipua vitu kwa sababu ya hela. Ubora hakuna, lakini kaa kwenye Trace TV. Angalia nyimbo za South Africa, video za Nigeria. Kila video inayokuja ni kali na ni tofauti na hiyo toka. Uongo kweli?
Kweli kweli.
Na ndio maana wanashindana mpaka na Wamarekani. Shana, mimi shawe director moja kuniweka saa 2 asubuhi, kaja location saa 2 usiku. Alafu anaambia kuna vifaa nilikuwa natafuta. Kumbe alikuwa Kigamboni anashoot video nyingine, akaenda Mwananyamala video nyingine. Yaani mimi ni wanne tulimaliza, sikiliza sasa. Tulimaliza video saa 10 usiku. Maana yake kanitia gharama kwa sababu ni sehemu ya ukumbi, kuna vinywaji na expensive. Watu wamekuja saa 2. Maana yake nilijikuta na walisha chakula cha kwa sababu ilikuwa ni ya ukumbini, watu club inahitaji watu wengi. Wale mchana hauwezi kumnunulia mtu chakula bila maji. Ikafika saa 2 usiku watu wanasema njaa, nikaingia gharama. Unaona hasara leo nitia hii?
Hasara ni kubwa sana.
Kwa hiyo maproducer wenyewe wanasubiri beat fulani imetoka, mapiano, muziki uko hapa, muziki. Na ndio maana muziki wetu utaendelea kudumaa hapa hapa kwa sababu hatuna chetu na hatuna ubunifu. Na ndio maana nyimbo za zamani mpaka leo zitachezwa sasa hivi, zikichezwa za zamani watu wanaruka kama kawaida. Ndio maana ukienda kwenye mahali store kibao sasa hivi watu wakikaa wanasikiliza nyimbo za zamani kuliko sasa hivi.
Na wana bang nayo.
Yes,
tumeona Domokaya hapa kashare leo.
Yeah. Bwana, kwa sababu ya muda ili tuweze kwenda sawa na Godfrey Tumaini
William. Acha. Mimi sijaga, si ndio?
Yeah, yani wewe lazima tupate muda zaidi ya huo. Dakika yako moja tu. Lakini big up sana kwa Mr. TZ alikuwa ameandika kuhusiana na wewe. Anakukubali sana na kufuatilia. Lakini Malulu Junior anakufuatilia, Piro G, Piro Guy, Piro Gangster, Emily Richard pia anasema mzee wa Bumbaki.
Bumbaki.
Saidi Ramadhani na wengine wengi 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 wametufuatilia sana. YouTube ilikuwa ni mzuka sana.
Big time.
Neno lako la mwisho kwa saa hatuna muda, tuko kwenye muda wa kipindi
Wape na mashavu ya Dudu Baya Podcast.
Yes, watu wote wanaofuatilia Dudu Baya Podcast, muendelee mgeane taarifa kama huyo Mr. TZ Marekani wapi, Asia wapi wapi wanafuatilia. Tunaona comment Kenya, Afrika yote tunaona comment. Kwa hiyo hatutawaangusha, tutaendelea kuwa bora zaidi, muendelee kutufuatilia. Na pia nabaki kwako wangu kwamba game na washauri tu wasanii kwamba usiige maisha. Usifanye kitu fulani kwa sababu mtu fulani anafanya, utafanywa. Usije ukaona mtu anaendesha Range Rover akakwambia mziki umenilipa nikanunua hii.
Na wewe ukaamini.
Ukaamini, kumbe mziki haujampa hiyo Range Rover. Ushanielewa? Huenda hata ni alishangazi. Anapiga picha kwenye gorofa kumbe analelewa na lishangazi. Unaacha zako chuo, unakimbilia mziki huku ni kwa moto. Nampa sana big up Billnass. Billnass hapa kati hapa kaandika sana kwenye Instagram yake kuhusu uhalisia wa nini?
Wa muziki.
Wa game. Na mimi nilikuwa naongea kitambo, watu wakawa wanasema huyu jamaa ana wivu. Sijui ana wivu sijui nini. Unakumbuka comment zao zamani?
Yeah.
Lakini sasa hivi usikate tamaa. Sasa hivi ndo yanatokea, kila kitu kiko wazi. Na katika maisha kwenye harakati yoyote haiwezi kushinda siku moja, inaweza ikateki mwaka au miaka kadhaa. Simama kama nilivyosimama mimi kwenye harakati. Acheni ku fake life. Na wapa big up Bongo Movie, siku hizi hawa fake life. Wanaishi maisha ya uongo kweli.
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 Mamba.
Mamba.